Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina ridwanullahi taala alaihim ajmain. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, waheshimiwa, watukufu wa cheo na daraja, popote pale mlipo wakati kama huu na siku kama hii ya leo, kwanza kabisa tunawatakia kila la khairi na baraka na afya na salama na uzima na mafanikio makubwa sana hapo mlipo katika maisha yenu haya, na kwa kuingia mwaka mwingine mpya wa miladia 2024, tunawaambia kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum bikhair. Inshallah Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni mwaka wa kheri na afya na salama na mafanikio makubwa kwenu nyote hapo mlipo. Leo tuko pamoja katika kuadhimisha mnasaba wa kuzaliwa Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Bibi Fatima Zahra, bibi mtukufu kama huyu wa cheo na daraja katika watoto wakubwa na wa mbele kabisa, wenye heshima sana mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alizaliwa siku kama hii ya leo mwezi 20 Jumada al-Akhir katika mwaka wa tatu baada ya mtume kupewa utume wake, baada ya mtume kupewa utume wake katika mwaka wa tatu, na katika tarehe nyingine inasema ni mwaka wa tano baada ya safari ya Isra wal Miraj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nana Fatima baba yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mama yake ni Mama Khadija al-Kubra umm al-mu'minina wal mu'minat min al-awwalina wal akhirina radhiyallahu anha. Mama mtukufu kama huyu, kuna mambo mengi sana Bwana Mtume ameelezea juu ya binti yake huyu na mama huyu mtukufu. Yatosha kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema kwamba kamula minar rijali kathirun walam yukmal minan nisai illa arba'un au khamsatun. Katika wanaume ni wengi sana, wengi wako wanaume ambao kwamba wana majina na daraja na heshima na utajo na utukufu, wengi wa daraja mbalimbali, wa majina mbalimbali, wa utukufu mbalimbali, wa zama mbalimbali. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika akina mama, katika wanawake ni wanawake wanne au wanawake watano katika hadithi nyingine. Wa kwanza ni Mama Hawa, wa pili ni Mama Maryam, wa tatu ni Asia, wa nne ni Khadija na watano ni Fatima Zahra. Na Bwana Mtume akasema huyu Fatima Az-Zahra Al-Batuli Al-Gharra Al-Hawra Al-Insiya ndiye wajuu wao wote, ni mkubwa wao wote, ni bora wao wote. Katika hawa wanawake wanne au watano, yeye ndiye wajuu zaidi, afdaluhunna ni yeye Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, huyo ambaye leo ndio siku yake ya kuzaliwa, mwezi 20 Jumada al-Akhir, mwaka wa tatu au watano baada ya bi'tha na baada ya safari ya Isra wal Miraj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alizaliwa Makka, wakati ambapo kwamba baba yake tayari ashaanza kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani sasa ashatumilizwa rasmi kwamba yeye ni mjumbe na aanze kuutangaza Uislamu. Ni mengi ya kuzungumzwa juu ya mwanamke kama huyu, Na tumeyataja mengi siku za Ayami al-Fatimia, siku za maswaibu yalomkuta mtoto kama huyu, binti kama huyu, msichana kama huyu, mama kama huyu wa Kiislamu, siku zilizopita mwezi wa Jumada al-Awwal na mwisho mwisho wa Rabiul Thani tulimzungumza mama kama huyu, na mwanzo mwanzo wa Jumada al-Akhir katika maswaibu yalompata mama kama huyu, binti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tuko katika harusi, tuko katika furaha ya kuzaliwa kwake, tuko katika furaha ya kuzaliwa kwake, tuko katika wilada, tuko katika siku ya kufurahi kuzaliwa kwa mtu kama huyu ambaye ni icon, ni role model, ni role huyu. Huyu ni icon, ni mwanamke mithaliyatun. Huyu ni mwanamke mithaliyatun, bali ni amthalatun, ni amthilatun, amthila huyu katika wanawake wenye kupigiwa mfano katika wanawake, basi ni huyu katika umma huo. Hawa zama zake, Asia zama zake, Maryam zama zake, Khadija zama zake, Kultham zama zake, na wengineo wote zama, kina Bilqisi, kina Zulekha ni zama zao. Lakini zama za maisha ya utume wa baba yake ni huyu Fatima Zahra, kuanzia siku alipozaliwa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ni mwanamke wa kuigwa, kuwa ni mfano bora kabisa, kimpeleka katika binti, katika msichana, katika dada, katika mke, katika mlezi, katika ustadha, katika mwalimu, katika kiongozi, katika utawala, katika kuendesha mambo, katika jamii, katika kisiasa, katika kufundisha, nyanja zote mpeleke Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, utamuona kwamba yeye ni amthila, amthala, amthala, ni wa juu kabisa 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 kabisa. Tizama maisha yake na babake, tizama maisha yake yeye na mumewe, tizama maisha yake yeye na watoto wake, tizama maisha yake kabla ya kuolewa, tizama maisha yake baada ya kuolewa, tizama maisha yake baada ya kufariki dunia kwa baba yake, tizama maisha yake baada ya kuondoka dunia kwa mama yake Bibi Khadija al-Kubra, mpaka baba yake akampa laqab, akampa jina la heshima na cheo na daraja, akasemaje? Fatimatu ummu abiha, Fatimatu ummi abiha, Fatimatu ummi abiha. Fatima huyo mwanangu Fatima ni mama wa baba yake. Sifa kubwa sana hiyo anaipata, ni mfano mkubwa sana, mkubwa sana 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 sana. Hakika tukiwa tunataka kumzungumza Fatima katika kila dor, kila sehemu ya maisha yake, basi si hiki kipindi kimoja tu cha leo au siku moja au wiki moja au pengine ni mwaka mzima, kuanzia mfungo mosi mpaka Dhulhijja, tuwekeni siku zote sisi twamsoma mama Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi. Ombi langu kwa kina mama, wasichana, wanawake, watoto wa kike ambao walioolewa na ambao hawajaolewa, kina mama kwa ujumla, na waomba mumsome Fatima Zahra, na waomba mumsome Fatima Zahra, na waomba mumsome ili muweze kutabaruk na maisha aloishi Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi. Sitaki kuzungumza maneno yangu mwenyewe, nitakuwa na haribu cheo na heshima na maqam na maqamu arrafia makubwa sana alonayo Fatima Zahra mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya malaika, mbele ya walimwengu, mbele ya baba yake, mbele ya mumewe, mbele ya watoto wake, mbele ya maimamu na mbele ya kila kitu. Nataka kunukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya binti yake kama huyu. Tatumia kitabu kinachoitwa Fadhailul Khamsa, Fadhailul Khamsa juzuu ya 3 min sihahu sita. Fadhailul Khamsa juzuu ya 3 min sihahu sita. Kitabu hiki kimekusanya habari zote za hawa watukufu wa cheo na daraja watano.
Tena kutoka katika vitabu gani? Vitabu vinavyoitwa As-Sihahu Sita. As-Sihahu Sita, vitabu ambavyo kwamba ni vikubwa vitukufu kabisa vya ahadithi na za tarikhi na za tafsiri za Waislamu. Basi kutoka katika vitabu hivyo kaja bwana mmoja akakusanya kule, akaja akatuletea katika kitabu kimoja ambacho ni juzu 4, kinaitwa Fadhailul Khamsa, fadhila za watukufu watano: Mtume Muhammad, Ali, Fatima, Hassan na Hussein. Nenda hapo kazipate, utazipata habari zao zote. Na katika hiyo nitasoma katika mlango wa kuhusu fadhaili za Bibi Fatima Zahra, na nitakuja katika mlango wa tatu, kwa sababu mlango wa kwanza na wa pili nishausoma sehemu nyinginezo, ambapo natumai mtakuwa mmetupata. Katika mlango wa tatu tunasoma katika mlango huu juu ya fadhila za Bibi Fatima kwamba fi anna Fatimata alayha salam hadathat ummiha fi batniha wa wuliyat wiladatiha Hawaa wa Asiya wa Kulthum wa Maryama fawulidat wa waqa'at ala al-ardi sajidatan. Mlango huu unatupa habari kutuambia kwamba Fatima Zahra alipokuwa bado yupo ndani ya tumbo la mama yake, alikuwa akimzungumzisha mama yake, na yeye yumo ndani ya tumbo. Kama ni ajabu basi utajua wewe tena hapo kama ni ajabu, lakini hakuna ajabu mbele alitakalo Mwenyezi Mungu. Ajabu ni jambo lako wewe na mimi, lakini mbele ya Mungu hakuna kitu cha ajabu. Kwake yeye kila kitu kinatokea. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake ni hivyo, anatokea. Wa wuliyat wiladatiha, na walosimamia kuzaliwa kwake ni wanawake wema. Kwanza ni mama Hawa na Asia na Kultham na Maryam mama yake Isa bin Maryam. Fawulidat, na alizaliwa. Wa waqa'at, na akaanguka chini, ala al-ardhi, katika ardhi, sajidatan, akiwa amesujudu, akiwa amesujudu. Hakikana kwamba mama yake alikaa chini katika ardhi, katika floor, akajifungua pale. Basi alipotoka tu mtoto kama huyu pale pale katika ardhi, waqa'at, alitoka katika alal ardhi, juu ya ardhi, wa sajidatan, akiwa amesujudu, akiwa amesujudu. Maneno hayo utayapata katika kitabu kinachoitwa Dhakhairul Uqba, ukurasa wa 44 mpaka ukurasa wa 59. Imetolewa kutoka qala, amesema rawa Mulla fi siratihi inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala atani Jibrila bitufahati min aljannati faakaltuha wa waqa'atu Khadija fahamalat bi Fatima faqalat inni hamaltu hamlan khafifan faidha kharajta haddathani alladhi fi batni falamma aradtu an tadau ba'athat ila as-samai ila an-nisa'i bu'ithtu ila an-nisa'i falamma aradtu an tad'a bu'ithtu ila an-nisa'i Quraish lita'tinaha fayalina minha ma tali an-nisaa mimman talidu falam yaf'alna wa qulna la na'tiki wa qad sirti zawjata Muhammad fabainama hiya kadhalika idh dakhala alayha arba'a niswatu alayhinna min aljamali wa nuri ma la yusafu faqalat laha ihdahunna ana ummika Hawa وقالت أخرى أنا آسيا بنت مزاحم وقالت أخرى أنا كلثم أخت موسى وقالت أخرى أنا مريم بنت عمران أم عيسى جئنا لنلي من أمرك ما تلي النساء قالت فولدت فاطمة سلام الله عليها فوقعت حين وقعت على الأرض ساجدة رافعة إصبعها. Hadithi hii inasema kwamba imepokelewa na Mulla katika sira yake ya kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anaeleza kwamba Jibrili alimpelekea yeye tunda la tufaha la apple kutoka peponi, na baada ya kula tunda kama lile akakutana na mkewe Khadija. Khadija baada ya kukutana na mumewe Bwana Mtume akabeba ujauzito wa Fatima Zahra. Kisha akasema Bwana Mtume, faqalat, akasema mkewe Bwana Mtume, inni hamaltu hamlan khafifan, nimepata ujauzito uliokuwa ni mdogo sana, mwepesi sana, hafifu, hauna tabu. Unapotoka nyumbani wewe mume wangu Muhammad, huyu ambaye yuko ndani ya tumbo langu anazungumza na mimi mambo hayo. Falamma aradtu an tadaa, wakati yeye mama Khadija asema alipokuwa anataka sasa, falamma aradat an tadaa, wakati alipokuwa anataka, falamma aradat an tadaa, wakati sasa anataka kujifungua, baathat ila nisai, alipeleka salamu mtaani Maka pale, waje kina mama kumsaidia. Makureishi Waarabu waje wamsaidie. Wakakataa kina mama kama wale kuja kumsaidia mama Khadija katika kujifungua ujauzito wake wa kumzaa Sayyida Fatima Zahra al-Batul al-Adhra. Wakati yuko katika hali kama hiyo, mara nyumbani kwake kumeingia wanawake wanne ambao kwamba walikuwa wana uzuri mkubwa sana na wana nuru iliyokuwa ni kubwa sana, wana na urembo usiosifika, urembo wao la yusafu. Mmoja wao akamwambia mimi ni Hawa mama yako. Wa pili akamwambia mimi ni Asia binti Muzahim. Watatu akamwambia mimi ni Kultham dada yake Musa, na wanne akamwambia mimi ni Maryam mama yake Isa, tumekuja kukusaidia katika kujifungua kwako. Wale kina mama wakawa ndio wapokezi, ndio manesi na ndio madaktari na ndio midwives waliokuwa wapo pale nyumbani. Wakamweka mama chini, wakamwandaa, wakamwekea kila kitu, na mara pale pale mama Khadija akajifungua Fatima Zahra. Alipojifungua Fatima alidondoka chini pale pale, wa waqa'at ala al-ardhi, akasujudu, akakaa katika, akaangukia chini katika ardhi, sajidatan, akiwa uko katika hali ya kusujudu, rafi'ata isba'aiha, na kidole chake hiki cha shahada, kidole chake hiki cha shahada amekinyanyua juu kuonyesha kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Toa shahada hapo hapo kwa kidole kile kukinyanyua juu. Hiyo ndio habari zake za kuzaliwa mama kama huyu. Twende mbele katika safari yetu ya kumweleza bibi mwema mtukufu kama huyu Fatima Zahra. Babu katika mlango fi wajhi tasmiyatiha bi Fatima, katika hali au katika sura ya kwa nini ameitwa Fatima, wa bilbatuli, na kwa nini ameitwa albatuli, wa bayani kunyatiha, na kuelezwa, kuleta ubaini, kuleta ubainifu, maelezo juu ya kuitwa nani, kupewa kunya, majina yale ya utukufu na cheo na heshima na daraja. Anasema mwenye kitabu kama hiki, anasema kwamba aqulu kad taqaddama fi babi linqadi nutfata Fatima alayha salam hadithi Ibn Abbas an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qawluhu wa innama sammaha Fatima lianna Allaha fatamaha wa muhibbiha min nar. Tumekwisha kuelezewa huko mwanzo wa kitabu kama hiki na mlango kama huu wa kumzungumza Fatima. Kama vile nilivyoeleza, tulikuwa na majalisi au na hafla za wilada ya Fatima sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tumeeleza na tumeambiwa kwamba Ibn Abbas ameeleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sababu ya huyu kuitwa Fatima. Kwa nini? Ha? Wa innama sammaha, kwamba ameitwa huyu Fatima lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu fatamaha, amemlinda binti huyu, wa muhibbiha, na wapenzi wake, min ani nar, na adhabu ya moto. Yeye huyu na sisi wapenzi wake tumelindwa na adhabu ya moto.
Wa hadhi baqiyatu ma jaa fi dhalika mimma dhafartu alayhi ala alajila. Na mtunzi wa kitabu hiki Fadhailul Khamsa min Sihahi Sita anasema haya, na sasa nawaelezea nyinginezo, sababu nyingine, sababu za ziada nyingine za kwa nini ameitwa Fatima na kuitwa Albatul na majina mengine matukufu ya cheo na daraja. Ndio pale nikawaambia huyu ni icon, huyu ni role model. Kila mwanamke wa Kiislamu na asiyekuwa Muislamu, wanawake wote duniani. Sizungumzi hapa na wanawake Waislamu tu, hapana. Mi hapa napenda nizungumze na wanawake wote, kila mtu, kila kiumbe ambaye kwamba ni mwanadamu ana sifa ya kwamba yeye ni mwanamke, basi amuigize maisha yake, amuigize Fatima Zahra. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanamke mithali, na hakuna watu wanaopenda kuwa ni mfano bora kama wanawake. Wanawake kwa sifa yao ya kimaumbile, wanawake kwa sifa yao ya kimaumbile wapenda sana kuwaiga wanawake wenzao katika mambo yaliokuwa ni mazuri. Hii ndio maumbile ya wanawake, wanawake wote. Hata haya majina kawasikia, huyu kwa nini anaitwa fulani? Amemuigiza fulani, amempenda fulani. Wanawake sio kama sisi wanaume. Wanawake wanapenda sana kuchukua kutoka kwa wenzao akina mama waliowatangulia, waliokufa au walio hai, ambao kwamba waliokuwa ni bora kuliko wao katika maisha, katika jambo kama ni upishi, katika mavazi, katika kila jambo bora zuri la kheri na baraka, basi kina mama wao hupenda. Basi hapa tuambiwa an Ali alayhi salam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa bwana Ali, Imam Ali bin Abi Talib amesema, amemsikia bwana Mtume akisema li Fatima, kueleza juu ya Fatima, ya Fatima, kumweleza ewe Fatima, tadrina lima sumiyat Fatima, wajua kwa nini umeitwa Fatima? Qala Ali alayhi salam, ya Rasulullah. Ali alikuwa yuko pale, ingawa Mtume alikizungumza na binti yake, akamwambia kwa nini ya Rasulullah, kwa nini huyu ameitwa Fatima? Qala, bwana Mtume akasema, inna Allah azza wa jalla fatamaha wa dhurriyataha anin nari yawm alqiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemlinda yeye na machafu na maovu na wapenzi wake duniani na akhira. Yeye huyu na wapenzi wake wamelindwa wasiingie katika kukosea kabisa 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 kabisa. Fatamaha wa dhurriyataha, na kizazi chake, aninar yaum alqiyama, kutokana na adhabu ya moto siku ya sababu hawatofanya machafu, hawatofanya mabaya wala maovu wala dhulma. Qala, akasema, akhrajahu al-Hafidh Dimashqi, ameipokea al-Hafidh Dimashqi. Qala waqad rawahu al-Imam Ali bin Musa ar-Ridha fi masnadihi qala wa lafdhi inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah azza wa jalla fatama ibnati Fatima, Mwenyezi Mungu amemlinda mtoto wangu huyu, binti yangu huyu Fatima, wa wuldiha, na wanawe, wa man ahabbahum, na mwenye kuwapenda wao, kutokana nani? Minan nar, na moto. Yani ukitapokuwa wewe wawampenda Fatima na watoto wake hapa duniani, hutofanya machafu, hutofanya mabaya, hutofanya dhambi, hutomkosea Mwenyezi Mungu, hutomwasi Mwenyezi Mungu, hutofanya dhulma. Na ukiwa wewe hutofanya maovu kama hayo, basi hutoingia motoni. Mwenyezi Mungu hawezi kukutia motoni na wewe ukiwa ulikuwa ni mtu mwema hapa duniani, ukawa umefuata njia zake Mwenyezi Mungu ambazo ndizo alizopita Fatima. Falidhalika sumiyat Fatima, kwa hilo ndio akaitwa Fatima. Na ni kweli kabisa, soma tarehe yake yeye huyu na babake na mamake na watoto wake na ndugu zake na watu wake wote na mpaka wapenzi wake, utawaona ni watu walikuwa wapo katika njia ya ihdina sirata almustaqim. Wao ni maasumina, wamelindwa na wapenzi wao nao pia kwa daraja kubwa sana, hawafanyi makosa, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wana kiigizo, wana kioo, wana dira, wana kompas, wana nyota, wana mwezi wanaofuata. Utakapokuwa wewe wafuata nyota na mwezi kama wale marubani wa ndege na marubani wa meli na wasafiri, basi huwezi kupotea njia.
Katika Kanzul Ummal juzuu ya 6 ukurasa 219, Kanzul Ummal juzuu ya 6 ukurasa 219, walafdhuhu, kwa maneno yake, innama sumiyat Fatima, huyu ameitwa Fatima lianna Allaha fatamaha wa muhibbiha ninnar, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemlinda huyu asifanye makosa, na wapenzi wake pia hawatofanya makosa, hutochelewa kuswali, hutofanya dhulma, hutosema uongo, hutonyang'anya, hutoua, hutofanya mambo yoyote ambayo kwamba ni ya haramu. Kwa sababu gani? Wamfuata Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Kwa hivyo hutoingia motoni. Qala akhrajahu ad-Dailami an Abi Huraira, yani an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Ibn Kathir, Ibn al-Athir, ha? Kutoka kwa nani? An Ibn al-Athir, an Ibn al-Athir, mwenye tarikhi huyu kubwa sana, huyu Ibn al-Athir mwenye tarikhi kubwa inayoitwa katika fi nihaya, katika kitabu kinachoitwa Al-Bidayatu wan Nihaya, fi madati, katika mada biili, katika mada inayoitwa biili, qala sumiyat Fatima al-Batul, Fatima ameitwa al-Batul linkitaiha anin nas, kwa sababu ya kule yeye alikuwa amejiweka kando kabisa na mambo mabaya mabaya anayofanya wanawake wengineo. Aninisai zamaniha, wanawake wa zama zile walizoishi yeye. Fatima aliishi zama ambazo kwamba kulikuwa kuna ujinga mkubwa sana. Linkitaiha aninisai, kutokana kwamba yeye alikuwa yuko kando na wanawake wengine wa zama zile zake, zamani za zama zile, fadlan, kwa utukufu, wa dinan, na kwa dini, wa hasaban, na kwa nasaba, utukufu wake. Huyo alikuwa yuko juu, wanawake wengine wote wa zama zake walikuwa wako chini yake. Kitwaiha aninisai zamania, kwamba yeye alikuwa yuko juu, haiwezi ukamweka ni mwanamke kama wanawake wengine, lakini yeye alikuwa yuko juu yao. Kwa nini? Kwa dini yake ilikuwa kubwa, nasaba yake ilikuwa ni tukufu, na fadhila zake zilikuwa ni tukufu. Waqila liinqitai ani dunya ila Allah, na pia imeetwa kwamba kuelezwa kwa na Ibn Athiri kwamba yeye alikuwa ni mtukufu, amejiweka kando, amekuwa ni mbali kabisa, ha? Hakuwa mwenye kuchanganyika na wanawake wengine kama Mtume alivyosema katika hadithi iliyofungulia maulidi yetu kama haya, kamula min arrijali kathirun walam yukmal min annisai illa arbaun, basi mmoja na huyu wa Fatima afdaluhunna ani dunya ila Allahi taala, alikuwa amejiweka kwa Mwenyezi Mungu. Abidatul Harawi, waqala Abidatu al-Harawi fil Gharibiyina, amesema mwanachuoni mwingine anaitwa Abidatul al-Harawi fil Gharibiyina, sumiyat Fatima, Fatima ameitwa Fatima batulan, batuli, liannaha bu'tilat anin nadhir, kwa sababu yeye alikuwa amewekewa ni nadhiri, hakuna mfano wake, hakuna kabisa mfano wake yeye katika zama zile alizokuwa yeye yuko hai na baada yake yeye na mpaka leo. Liannaha bu'tilat anin nadhir, hakuna aliokuwa amempata yeye kwa jambo lolote, kama ilivyokuja na maneno ya nani wa huyo Abidatu al-Harawi katika kitabu kinachoitwa Al-Gharibiyina. Katika kitabu kingine kinaitwa Usudul Ghaba au Asadul Ghaba li Ibn al-Athir, Ibn al-Athir juzuu ya 5 ukurasa 520, fi tarjimati, katika maelezo Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika historia biography, katika biography ya kumweleza Fatima, asemaje huyu bwana Ibn Athir? Wakanat Fatima, alikuwa Fatima tukna ummu abiha, katika majina ya cheo na heshima na daraja alopata huyu mama aliitwa ummi abiha, mama wa baba yake. Nani mwanamke gani mwingine alioitwa hivyo na baba yake? Mwanamke gani mwingine alioitwa hivyo? Ha? Hakuna mwingine alioitwa yoyote, hakuna, ni huyu tu. Na mahala pengine pia Alistiab, katika kitabu kinachoitwa Alistiab li Ibn Abdul Barri, cha moyo mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Abdul Barri, juzuu ya 2 ukurasa 752, dhakara an Jaafar bin Muhammad alayhi salam, Pokea kutoka kwa Jafar bin Muhammad alayhi annahu qala kanat kunyatu Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ummi abiha. Na katika kunya, majina ya cheo na heshima na daraja ya utukufu ya kupewa takdir, ni kwamba aliitwa huyu ni nani? Ummi abiha, na baba yake mwenyewe haswa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mlango fi shabahati Fatima bin Nabii min wujuhin wa takbili nabii laha, katika Sahihi Tirmidhi juzuu ya 2 ukurasa 319, rawabi sanadi an Aisha, imepokewa, imechukuliwa au imepokelewa kutoka kwa mama yetu mtukufu wa cheo na daraja, Mama Aisha, mmoja katika wake watukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mama Aisha radhiyallahu anha, ummul muminina radhiyallahu anha, qalat, amesema mama yetu mtukufu wa daraja huyu ambaye alikuwa ni mama wa kambo wa Fatima na mmoja katika mamama walomlea Sayyida Fatima Zahra, huyu mama Aisha ummul muminina radhiyallahu anha asema, ma raaitu ahadan ashbaha samtan wa dallan wa hadiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi qiyamiha wa qu'udiha min Fatima binti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mama yetu huyu mtukufu wa cheo na daraja, Mama Aisha binti Abi Bakr bin Abi Quhafa radhiyallahu anha wa an abiha, asema sikuona yoyote ambaye kwamba alokuwa amempata baba yake sawa sawa kwa kila jambo, samtan wa dallan wa hadia, kila nyanja, kuanzia juu mpaka chini, kulia na kushoto, kila sehemu.